KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama alivyoeleza daktari wa zahanati ya polisi, kuna huduma ambazo kwenye zahanati hii ya Kizwite hazipo. Sisi tumewaleteeni, na kwa bahati kubwa sisi tumezileta ni bure. Kama itatumika ultrasound itatumika bure, si kipimo gani itakuwa ni bure kabisa. Jeshi la polisi kazi yake kubwa tunasema ni kulinda raia, si ndio? Na mali zao. Sasa unawalindaje hao raia wakati wanayeumwa malaria anakufa? Sisi tumekwenda mbali zaidi, tumeona hapana, tuwasogelee hata wale wanao wenye changamoto ya maradhi haya na haya, kwa sababu tunayo zahanati yetu, tunacho kikosi chetu cha afya, basi tuwasogelee na kuwapatia hiyo huduma. Hapo mengine sasa ndio yatafuata ya kumlinda dhidi ya mwizi, dhidi ya tapeli na mambo mengine, lakini tuwalinde wakati afya zenu zikiwa zinaimarika.
Kwa majina naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Edgar Kiwio Ulaya, ni mkuu wa kitengo cha polisi afya mkoa wa Rukwa. Programu hii ni njia mojawapo ya kuwafanya wananchi walielewe vizuri jeshi la polisi. Wananchi wengi wanaamini jeshi la polisi jukumu lao ni moja la ulinzi wa raia na mali zao, lakini jeshi la polisi lina vitengo mbalimbali ambavyo vimelenga kuhudumia polisi na jamii. Kitengo mojawapo ni kitengo cha afya ambacho katika huduma zetu za kila siku tunatibu wananchi wengi na tunatoa huduma mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tunaifanya jamii ielewe kwamba jeshi la polisi ni jeshi la kwao, ni mali yao. Kama tunakuwa na zahanati ya polisi, ni zahanati ya serikali, na jukumu la polisi ni kuwalinda raia. Kama jukumu letu ni kuwalinda raia, sisi ni mali yao. Kwa hiyo tunataka wananchi watambue katika majukumu yetu ya kila siku tunatoa huduma nyingi za msingi za raia ikiwepo tiba. Mfano tunatoa hizo huduma za ultrasound, huduma za meno, huduma za madaktari, huduma za vipimo, na hii inaonyesha ni kwa namna gani jeshi la polisi linawajali wananchi na katika huduma zao za kila siku tunakuwa tuko pamoja na wao.
Kwa majina naitwa Simoni Mjema, ni mganga mfawizi wa zahanati ya Kizwite. Kwa kweli kwa siku ya leo nina furaha ambayo hata haielezeki. Hili tukio ni la aina yake na halijawahi kutokea katika kituo chetu, na ujio wa madaktari kutoka katika zahanati ya polisi, lakini na ushirikiano ambao umeonyesha wa dhati kwa wananchi wetu wanaotuzunguka katika eneo la katika zahanati yetu, lakini na watumishi wetu wa zahanati ya Kizwite. Wananchi wamekuja ni wengi, ni wengi, ni wengi, na wamekuja wakiwa na furaha tele, na wamesema wamefurahishwa na huduma walioiona leo hapa kituoni, na wangependa walau hata kwa wiki tukio hili lifanyike hata mara mbili kwa wiki.
Kwa majina anaitwa Dominika Mwaipopo, kaimu mtendaji wa kata hii ya Chanji. Kwa ujumla tunapenda kulishukuru Jeshi la Polisi kwa kutusogezea huduma hii ya afya karibu. Kwa kweli tumefurahi na tunazidi kunufaika na hii huduma, kama tunavyoona huduma inazidi kutolewa na inazidi kuendelea. Tunashukuru Jeshi la Polisi kwa sababu sisi kama wananchi tumeweza kunufaika kwa kuweza kupata vipimo mbalimbali. Tumesogezewa huduma mbalimbali ambazo hapo awali hatukuweza kuzipata katika zahanati yetu ya Kizwite.
Kwa majina naitwa Mariam Robert, niko hapa. Tunashukuru kwa ajili ya Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa, wamekuja kutusaidia, wamekuja kutupa huduma mbalimbali zikiwepo vipimo vya afya. Kwa kweli tumenufaika sana, tumenufaika sana na tumetibiwa, tumeenjoy. Kwa kweli tunashukuru sana. Ukizingatia huduma za ultrasound imekuwa ni changamoto, zimekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa hao wananchi ambao unakuta labda wana kipato kidogo, unaona. Lakini kwa kweli kwa siku ya leo tumenufaika, watu wametibiwa bure, ultrasound wamepima bure, kwa kweli tunashukuru sana.
Ambakisi Atupele Mwakalo, mkazi wa Kizwite, mtaa wa Majengo. Nashukuru Mungu tumepata huduma bora na nzuri kwa kufaa kwa jeshi la polisi. Kwa mfumo wa namna hii ni mzuri kwa kusaidia watu kulingana na hali halisi ya maisha ya watu, maana ukipata vipimo bure pamoja na vile ambavyo pengine tutakwenda kulipia kwingine, lakini viwango vingine hivi vya kupima pressure, CBP, sukari na nini inasaidia. Kwa hiyo nashukuru jeshi ya polisi.
Kwa mfumo wa namna hii.
Naitwa Ruitiko Kimbotela Mwaipopo, ni mkazi wa Chanji hapa mjini Sumbawanga. Leo ni siku nzuri kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu ni tendo moja ambalo limejitokeza ambalo sikutegemea kabisa katika maisha yangu, na sikufahamu kwamba polisi wanaweza wakafanya kazi kama, ingawa tunajua zahanati ipo na nini, kweli tulidhani kwamba labda zahanati ile inawahusu polisi wa zoezi, kwa sababu tupo wengi wahitaji. Nilikuwa naomba basi hata ifanyike mara mbili au mara tatu kwa mwezi, na hii itasaidia sana kuwaweka polisi karibu na wananchi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.